Nimepewa taarifa kwamba William Mtitu anaumwa, tunamwombea heri na yuko hospitali. Tunamwombea Mwenyezi Mungu aweze kumfanyia wepesi, apone haraka, arejee katika majukumu yake. Lakini wengi tunamfahamu William Mtitu. Alivyoanza tasnia, alijaribu kukaa mbele ya kamera. Akaona mbele ya kamera, sio mahala pangu, ngoja nikae nyuma ya kamera. Akaenda nyuma ya kamera, akafanya mambo mazuri kweli. Tunaikumbuka Kitasa, tunaikumbuka Lorita. Sasa amekuja na tamthilia ya Kiki, tamthilia inayoelezea maisha yasiyosimuliwa sana, maisha ya wanasiasa au watu mashuhuri wanaoona umaarufu wao, pesa zao na mamlaka yao yanawatosha kabisa kuwania nafasi mbalimbali za kiuongozi. Tamthilia inayomuelezea Mzee Katembo, mfanyabiashara mkubwa sana, aliamua kuachana na mambo ya biashara zake akajikita katika kijiti cha urais. Tunafahamu nafasi za urais zilivyokuwa na mambo mengi. Kuna wale wanaokupa mkono, lakini kuna wale wanaokuvuta mashati nyuma wakitaka urudi nyuma. Mzee Katembo kakutana na hili, katengenezewa shutuma, lakini shutuma nyingine zikiwa ndani ya familia yake, ndani ya mke wake aliyemwamini kwamba ndiye bega lake la kuegemea pale atakapokuwa na matatizo, kumbe ndiye aliyekuwa mwiba mkubwa kwake katika harakati zake zote. Akapandikiziwa mtoto asiyekuwa wake, mtoto wa dereva wake. Fikiria hapo ulipo, mkeo unamwamini kweli kweli, amekuzalia watoto wazuri, unakuja kugundua kwamba mtoto wako mkubwa uliyeamini ni wa kwako, kumbe ni mtoto wa dereva wako. Unafanya nini? Utamuua? Mzee Katembo alimuua. Kumuua huyu mtoto ndiko ambako kumesababisha visa mikasa vya kutosha kuhusiana na tamthilia hii ya Kiki. Ina mambo mengi, ina vitu vingi. Tunakusihi tu mtazamaji, popote pale ulipo, uhakikishe kwamba unaifuatilia tamthilia hii bila kukosa.